Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu.
Karibu kwenye makala SautiYaMkenya.
Kenya nchi tunayoipenda.
SautiYaMkenya na Douglas Omariba.
Penda.
Kwa muda mrefu mashirika yasiyo ya kiserikali nchini yamekuwa yakitoa msaada kwa Wakenya na hata kuikosoa serikali inapobuni sheria ambazo zinaonekana kuwakandamiza wananchi. Mengi ya mashirika haya hujishughulisha na mambo ambayo serikali imekosa kuwafanyia wananchi, kando na pia kuwanusuru wananchi wasitumiwe vibaya na kampuni za kibinafsi.
Most NGOs are development NGOs. They deal with water, they deal with health, they deal with sanitation, they deal with agriculture, economic empowerment kama jua kali.
Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni humo nchini Kenya mambo yameanza kubadilika. Baadhi ya mashirika haya yamelaumiwa kwa madai ya utumizi mbaya wa pesa na hata uongozi duni na hata pia kuegemea upande mmoja kisiasa. Baadhi yao pia yamelaumiwa kwa madai ya kufadhili ugaidi. Hata hivyo, ni madai ambayo bado hayajathibitishwa mahakamani. Ripoti ya hivi punde iliyotolewa na shirika la Uwazi inaonyesha kwamba mashirika hayo yamepoteza ushawishi wake miongoni mwa Wakenya, huku wanasiasa wakionekana kutoa usukani kuamua mwelekeo wa taifa hili. Ripoti hiyo inasema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali kwa sasa yamedunishwa na hayana usemi tena ikilinganishwa na ilivyokuwa miaka iliyopita. Mfano ni juhudi zinazoendelezwa na serikali katika kupambana na ufisadi, ambapo badala ya mashirika hayo kuwa katika mstari wa mbele kushinikiza kuadhibiwa kwa washukiwa, ni wanasiasa ndio wametawala kote nchini kwa kushambulia asasi huru ambazo zimejukumiwa kikatiba kuweza kupiga vita wizi wa mali ya umma.
Tukikompea na the other time, tunaona kwamba nafasi za kupigania haki na kidemokrasia, especially baada ya ile kitu inaitwa handshake, shinikizo za mashirika zisizo za serikali na hizo activities zao tumeona hazijakuwa na uzito venye ilikuwa kitambo. So nakubaliana kwamba na hiyo kauli kwamba tufaa sisi kama mashirika zisizo za serikali kuanza kuweka zile shinikizo la ku hold government accountable na kuweza kwamba nafasi ama zile vitengo zenye zifaa zihudumia wananchi wakuwe wanawajibika, kukuwe na ile wito ya kuzungumza pamoja na kushirikiana pamoja ili kuendelea pamoja ili kuweza ku hold the government accountable.
Hata hivyo, kuna wale ambao pia wana maoni tofauti.
Siku ati amekufa yangali yapo, lakini umaarufu wake umepungua na ambao walikuwa wanahusika hapo mbeleni wameonekana wamezeeka au wameenda shughuli zingine, na kwa sababu watu walikuwa wamezoea kuona watu fulani wakiwa katika hizo harakati, ndipo saa mafikira ati labda imekufa, lakini haijakufa, ni kupungua kwa umaarufu, na kuna wengine ambao wanajitokeza polepole ambao wanaweza kuendelesha hizo kazi.
Miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha kufifia kwa mashirika haya kwa mujibu wa ripoti hiyo ya Uwazi ni pamoja na uhuru wao kuminywa na serikali, misukumo ya kisiasa, kupungua kwa ufadhili kutoka nje na kukosa umoja miongoni mwao.
Mashirika sasa yasiyo ya serikali ambayo inafaa itupatie checks and balances hawafanyi hivyo tena, na ile role yao ya kufanya hiyo kazi ni kama wameiweka kando kidogo. Hayajakufa, lakini ni kama ambayo hawajui wafanye nini, ni kama tu ile disorganized kidogo, but wako.
Mzigo mkuu unasalia kwa mashirika haya kuhakikisha kwamba yanatekeleza wajibu wake ipasavyo bila kuegemea upande wowote ule kisiasa, na pia viongozi wake wasiwe wa kujinufaisha wenyewe na misaada ambayo inalenga kuwafaidi Wakenya.
NGOs must radically rethink the framework of engaging government and its institutions and stop giving the unfortunate impression that Kenya has not changed. Kenya has changed. Kenya has changed. Today, I am here to pledge my government's commitment to working together in partnership.
Ni SautiYaMkenya, mie ni Douglas Omariba.
Wenye nchi wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha.